إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، katika khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala tutaongelea kuhusu al-iman wa alamatuhu wa fawaiduhu. Iman na alama za iman, wa fawaiduhu, na fadla na faida ambazo mja yazipata akishikamana na iman. Yaqulu ulama fi ta'rif al-iman, maulama wanasema katika kuieleza na kuifafanua al-iman: al-iman an-nutqu bil-lisan wa i'tiqadun bil-qalb wa 'amalun bil-jawarih yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Al-iman an-nutqu bil-lisan, ni kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bil-qalb, na kuitakidi na kuamini kwa moyo, wa 'amalun bil-jawarih, na kufanyia kazi kwa viungo vyako vya mwili, yazidu bitaa, kisha iman yaongezeka kwa taa, yani mja akimtii Allah subhanahu wa ta'ala imani yake yaongezeka, wa yanqusu bil ma'siya, na imani yapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. An-nutqu bil lisan ma'a al-i'tiqadi bil qalb, kwa hiyo mwanzo ni kutamka kwa ulimi, kisha ma'a al-i'tiqadi bil qalb, pamoja na kuitakidi kwa moyo. Wala kutamka kwa ulimi haitoshelezi, kwa sababu wanafiq walikuwa wakitamka kwa ulimi, lakini katika moyo yao walikuwa wameficha kufr, wala walikuwa hawajaitakidi na kuamini mioyoni mwao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, idha ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Watakapokujilia wewe wanafiq, ewe mtume Allah subhanahu wa ta'ala, qalu nashhadu innaka la rasulullah, watasema kuwa sisi twashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, na Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yajua kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, na pia Allah subhanahu wa ta'ala yashuhudia kuwa wanafiki ni waongo, yale madai yao si ya kweli, kwa sababu hawakuamini katika mioyo yao. Kwa lazima mja atamke kwa ulimi kisha aitakidi na kuamini kwa moyo wake. Thumma al-i'tiqadu bil-qalb ma'a al-amal bil-jawarih, kisha mtu akishaamini kwa moyo wake, athari ya imani yake dhihiri katika amali zake, bimaana hayo atafanya mema kwa viungo vyake vya mwili. Kwa dalili ya kuwa mtu kweli ameamini na moyoni mwake kuna imani, ni kweli athari yake itadhihirika, atafanya taat kwa viungo vyake. Na hii ni kinyume na wanavyodai baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu hawafanyi taat, mtu haswali, hafungi, wala iyadhu billah, wala hafanyi toa yoyote. Kisha akiulizwa mbona ufanye ibada, wasema imani yangu mimi iko moyoni, imani yangu iko moyoni. Naqulu annaka kadhab, sisi tutakwambia kuwa wewe ni muongo, kwa sababu ingelikuwa moyoni mwako kuna imani, basi athari yake ingelidhihiri katika viungo vyako, bimaana ungefanya taat na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Jueni ya kuwa katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Hichi kipande cha nyama kikitengenea na kikiwa ni chema, salaha al-jasadu kulluhu, basi mwili wote utakuwa pia ni mwema. Wa idha fasadat, na hichi kipande cha nyama kikiwa ni kiovu, kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima pia utakuwa ni muovu. Ala wa hiya alqalb, jueni kuwa kipande hicho cha nyama ni alqalb, ni moyo. Kwa hiyo kama kweli moyo wa mtu una imani, basi athari yake itadhihirika katika vitendo vyake. Na kama moyo wa mtu kuna fusuq ndani yake na fujur na kufur, pia itadhihirika katika vitendo vyake. Wala iwezekane eti kuwa mtu ana imani lakini awe haidhihiri katika vitendo vyake, hafanyi taat wala ana habari na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yazidu bitaa, imani yazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mja akifanya taa huwa imani yake yazidi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hakika wale waumini wa kweli ni wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitajwa, wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum. Allah akitajwa subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao huingiwa na hofu kwa ajili ya kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na watakaposomewa ayat za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatum imana, ayat hizi huwazidisha imani, kuonesha kuwa imani yazidi kwa taa. Wa yanqusu bil ma'siyah, na imani vile vile yanqusu bil ma'siyah, yapungua kwa mja kufanya maasiya. Mja akifanya maasiya, mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia, imani yake hupungua. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadithi ambayo kwamba pokelewa na Abdullah ibn Amr akipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, innal iman la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawb al-khaliq fas'alu Allah ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, innal iman, hakika ya iman, la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, huisha na kuchakaa katika kifua cha mmoja wenu, kama yakhlaqu ath-thawb al-khaliq, kama inavyoisha nguo ambayo kwamba imetumika na kuchakaa. Fasalu Allah ta'ala an yujaddida al-iman fi qulubikum, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala aifanye upya imani katika mioyo yenu. Kwa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha kuwa imani yapungua na kuchakaa kama inavyochakaa nguo ambayo kwamba imetumika, na kuwa akatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aifanye upya imani yenu, yani aifanye iwe na nguvu bila kudhoofika. Na sababu ya kudhoofika kwa imani ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya muharramat, mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Na sababu ya kuzidi kwa imani ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina tofauti tofauti za taat. Kwa hiyo mja yafawe na bidii amwombe Allah subhanahu wa ta'ala aitie nguvu imani yake na jikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taat, na jiweke mbali na mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Na katika toa bora kabisa ambayo kwamba yamkurubisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yamzidisha iman ni talabul ilm, ni kujishughulisha katika kutafuta ilmu, ibada adhima jalila, kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Hii ni katika ibada adhima, katika ibadati adhima ambazo kwamba yamfanya mtu imani yake iongezeke. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadi alulama, hakika wale ambao kwamba wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala haqqa khashyatihi, haki ya kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadihi, katika waja wake alulama, ni maulama wale ambao kwamba wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wanajua majina yake na sifa zake, na wanajua sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullah, fakullama kana ar-rajulu a'lama billah kana akhsha lahu atqa lahu, kila mtu au kila mja atakapozidi kuwa na ilmu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyu ndo atazidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na takwa, kinyume na ule ambaye kwamba hana ilmu, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala wala hajui sheria yake, imani yake itadhoofika. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Liliman alamat, iman ina alama za kudhihirisha kuwa kweli mja kama huyu ana iman. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na wale ambao kwamba wakisomewa ayati za Allah subhanahu wa ta'ala imani yao huzidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wale ambao kwamba wanamtegemea Mola wao subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna as-salah, wale ambao kwamba wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa yale ambayo kwamba tumewaruzuku katika nafakat za wajiba na mustahabba. Ulaika humul mu'minuna haqqan, jueni ya kuwa hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun 'inda rabbihim, watapata daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfira, kisha watapata msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rizqun karim, na watapata riziki nzuri kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo kwa imani yao waliokuwa nayo. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na hadithi ambayo kwamba imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, sifati tatu au mambo matatu, man kunna fihi, yani sifati hizi zikisifika kwa mja, wajada bihinna halawata al-iman, mja kama huyu ataonja ladha ya iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Sifa ya kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wawe wanapendeza kwake zaidi kuliko wengine wote. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mja akimpenda mwenzake hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufr, na mtu kuchukia arudi katika ukafiri na katika dalal, baada an anqadahu Allahu minhu, baada kuwa Allah subhanahu wa ta'ala shamuokoa. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama mja anavyochukia kuingizwa motoni. Kwa hizi ni sifati ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi hii kuwa mtu akisifika nazo ndio atakuwa ana iman, bali atakuwa ameonja ladha ya iman. Falil iman laddatun qalbiyya, iman ina ladha ambayo kwamba sahibu yaipata moyoni mwake. Iman, mtu akiwa na iman huwa kuna ladha yaipata moyoni mwake, la ta'diluha laddatun ukhra, ladha hii ya iman hakuna ladha yoyote ambayo kwamba yafikia au iko sawa sana ladha hii katika ulimwengu huu. Ladha ya iman la ta'diluha laddatun ukhra, hakuna ladha yoyote katika ulimwengu huu ambayo kwamba iko sawa sawa na ladha ya iman. Walidhalik, na kwa sababu hii, qala ba'du salaf, walisema baadhi ya wema waliotangulia, law alima almuluk wa abna'u almuluk walwuzara wa abna'u alwuzara ma nahnu fi lajaladuna alayhi bisuyuf. Law alima almuluk, laiti wafalme wangelijua, wa abna'u almuluk, na watoto wa wafalme wangelijua pia, walwuzara, na mawaziri, wa abna'u alwuzara, na watoto wa mawaziri, ma nahnu fihi, laiti wangelijua ile neema ambayo kwamba sisi tuko ndani yake, lajaladuna alayhi bisuyuf, basi wangelipigana na sisi kwa mapanga ili tupokonye neema kama hii. Ay ma nahnu fihi min al-iman billah wa tawakkul alayhi wa thiqati bihi wa halawati dhikrihi wa mahabbatihi wal istighna'i billah amma siwah. Yani neema ambayo kwamba sisi tuko ndani yake katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda na kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kujitosheleza na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa tuhitaji wengine wote. Wangelijua neema kubwa kama hii, basi hawa almuluk wa abnauhum walwuzara wa abnauhum wangelipigana na sisi kwa mapanga ile tupokonya neema kama hii. Lakini hawajui, maskini hawajui. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hijab na akawaziba baina yao na baina hii neema adhima, neema kubwa ya iman, kwa sababu hum mashghuluna bidunya wa zinatiha, wao wameshughulishwa na Dunia na mapambo yake. Kalla bal tuhibbuna al-ajila, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Waliliman fawaidu adhima jalila jamma, iman ina fawaidi nyingi. Miongoni mwa fawaidi za iman, sababun lijalbi albaraka min Allah ta'ala. Iman ni sababu ya kuleta baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kummiminia mja wake baraka. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Laiti wangelikuwa watu wa miji tofauti tofauti, amanu, wangelimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqau, wakawa na taqwa, wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, basi sisi tungeliwamiminia na tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini walimkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, tukawashika na kuadhibu kwa yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Kisha katika faida nyingine za iman, alhidaya wal amn, ni mja kuongoza katika maisha haya duniani na kesho akhira kusalimika kutokana na adhab na moto wa jahannam, wal iyadu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulm, kisha hawakuchanganya imani yao na shirk, ulaika lahumul amn, basi hao ndio watakaopata amani kesho akhira, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika faida nyingine, min fawaid al-iman at-tamkinu fil ard, ni waja kumakinishwa katika ardhi na kupewa quwwa na sulta. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao kwamba wameamini miongoni mwenu, waamilu salihat, na wakafanya mema, la yastakhlifannahum fil ard, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa khilafa katika ardhi na sulta na quwwa, bi maana watawashinda maadui wao wote na watakuwa wao ndio wana ghalaba. La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama tulivyowapa khilafa na kuwamakinisha wale ambao kwamba walikuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia na kuwapa tawfiq washikamane na ile dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yawaridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha hofu yao kuwa ni amani, kutakuwa na amani kabisa. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wakiwa wanaabudu mimi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la yushrikuna bi shay'a, hawatunashirikisha na chochote. Na sababu kubwa ya Waislamu kudhalilika na kunyanyaswa na madui zao ni kujiweka mbali na mafundisho Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi akida zao zina matatizo, zina mashakil. Laiti ingelikuwa Waislamu wanafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna yake na akida yao ikawa ni ile ile akida ya masahaba radhiallahu anhum, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewapa sulta na quwwa kama alivyowapa wale waliokuwa kabla yao. Kadhalika sababu nyingine adhim, katika faida nyingine adhima ya mja kuamini, sababu lidukhul janna, kuwa ni sababu ya mja kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Mu'minun yaqul qad aflaha al-mu'minun, hakika wamefaulu waumini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifat tofauti tofauti za waumini. Baada ya kumaliza kutaja sifati hizi, qala azza wa jalla ulaika humul warithun, hakika hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watakaorithi firdaus, pepo ya firdaus, ambapo kwamba ni daraja ya juu kabisa na kubwa ya peponi. Hum fiha khalidun, watakwenda kuketi milele humo katika janna firdaus, wakiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.